Yaani wewe kulipia mahari au kulipia
Ukae mfanyakazi wa ndani.
Mshahara.
hela na ipi ifidi kubwa?
Ipi?
Sasa mahari kumbuka imeenda kwa wazazi.
Labda mfanyakazi huwezi kuzaa naye.
Bora hata mshahara wa dada anaupata mwenyewe.
Unaenda naye gharama ziko pale pale.
Hiyo mahari yako imeenda kwa wazazi.
Payment ya siku hii.
Unaona?
Payment ya siku moja.
Siku moja.
Mahari tu.
Ni payment ya always.
Zingine unalipa taratibu.
Kila siku
Kila
Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba
unapata mshahara.
mwezi.
dada anayefaidika ni wa kufanya kazi ndani, sio kuolewa kufanya
Yes.
Sio kuolewa.
kazi ndani. Sio kuwa mke jiko.
Hapana, kuolewa kwenda kufanya ni ujinga wa level ya juu kabisa.
Labda anaona ni heshima na mme kaolewa, harusi nini, amezaa.
Ndio ujinga waliowajaza vichwani. Yaani mfumo dume umewajaza wanawake upumbavu na ujinga kichwani, kwamba anatembelea title ya mke, lakini yeye ni mfanyakazi wa nyumbani.
Mke.
Ni mfanyakazi wa nyumbani. Siku anayotoka na mume wake ni either kuna send off ambayo inatokea mara moja kwa miaka 5 labda, au kuna harusi. Lakini siku zingine zote mume wake anatoka huko nje na vimada wengine wenye kucha ndefu kama za kwangu. Yeye kasuka nywele zake za
Ha?
Tano.
nini tano kichwa, anafua, anapika, ni dada wa kazi za nyumbani asiyelipwa mshahara.
So madam, sorry, tunaenda nje kidogo.
Yes.
Hatuendi nje
Atu okay,
Nje wapi?
kwa sababu hao wadada wa kazi wanatakiwa wakasaidiwa mama kama hao.
sawa. Wote na sisi tunaendelea kupata knowledge. Hapo kwenye hiyo point yako madam, unatushauri nini sisi watoto wa kike ambao bado
Mshauri nani?
Ndio mkafanye, hao ndio wajanja.
hatujaolewa? Kwamba okay, tunapambana wote, tunafanya kazi, tunapambana. The issue hivyo unavyosema like kumhudumia mwanaume, kumpikia, kufanya ule usafi, nini na nini.
Wewe ni mtumishi wake, sio mke wake. Wewe ni mtumishi wake.
Sio hatukosi kuvifanya.
Wewe ni mtumishi wake, sio msaidizi wake.
Umeelewa tofauti yake anachokisema? Kuna mtumishi na msaidizi.
Maana ya mwili mmoja, nafikiri sasa tukienda kwenye ndoa tunazungumzia mwili huu mmoja. Kwa hiyo mwanaume atakaye kuoa kama ndoa, mwili mmoja maana yake wote mnashiriki kwenye kila kitu.
Mmoja, yeah.
Kwa
Mnasaidiana.
Okay.
mfano, kwenye masuala ya kiuchumi ya familia, wote mnakuwa mnashirikiana.
Mnasaidia.
Maanake fedha zote zilizopo za familia, wewe unajua, una maamuzi nazo, na yeye anajua, ana maamuzi nazo.
Shiriki. Ina ana maamuzi nazo. Yeah, hiyo iko sawa.
Lakini wanawake wangapi wako kwenye ndoa hawajui akaunti ya benki au pesa za familia
Wengi.
Sasa hapo mi labda niseme kitu kimoja.
ni kiasi gani?
Sio kama kuwatetea wanaume, labda ngoja.
Tunaenda, ngoja umenikatisha. Tulikuwa sasa inaanza kwenye, nimetaja uchumi kwa sababu uchumi ndio kitu kubwa, kikubwa kabisa.
Uchumi. Yeah.
Uchumi ndio inakuja kusaidia majukumu yote ya familia.
Yote.
Pesa ndio inakuja kusomesha watoto, nyie kujenga, kuvaa na kila kitu.
Ndio. Kuvaa, kula.
Kwa hiyo maana yake kuanzia kwenye ile mwili mmoja, kwenye pesa pia mwili ni kwenye pesa mwili ni maana yake kama mnaamua kuweka dada wa kazi au mnaamua kufanya majukumu yenu wenyewe, lazima mkubaliane.
Yeah. Mmoja. Ni mmoja. Wenyewe.
Sio mmoja anataka kutumikiwa kama wanaume wanavyofanya sasa hivi, kwamba wao wanajiweka pale juu kama mabosi.
Kichwa cha familia.
Alafu mwanamke yeye ni mtumishi. Sio mke, ni mtumishi, kwa sababu mwanaume anakuambia lazima mke wangu anifulie, lazima anipikie.
Anipikie.
Wewe una tofauti gani na mfanyakazi mliomleta humo ndani? Kama yeye anasema lazima mke wangu anifanyie, yeye anakufanyia nini?
Mimi nitaka niseme hivi.
Yeye anakufanyia nini?
Nitaka niseme hivi.
Kwa hiyo kuna mwili mmoja hapo. Yeye kama yeye si mwili mmoja, yeye hataki kufanya hizi kazi, ndio maana anakusukuma wewe, lazima mke wangu anifanyie.
Azifanye, yeah.
Huo ni mwili mmoja kweli? Kwa sababu mwili mmoja usichotaka wewe kufanyiwa usimfanyie, kwa sababu huo ndio mwili wako.
Hapana. Usimfanyie mwenzako.
Huo ndio mwili wako, mke wako ni mwili wako, ni mwili huu mmoja. Kwa hiyo
Sasa unajua shida inakuja hapa. Tuangalie kwa upande wa wanaume. Kwa sababu tunachokiongea hapa kinaweza kufanikiwa kama wanawake nao wata understand wanaume wanawaza nini au wanaume wana matarajio gani. Sasa mwanaume anakuja kuwa wewe huna chochote, huna kitu, kakulipia mahari. You have nothing. Yeye amelelewa kwenye mila ambazo baba ndo anatafuta, analeta hela nyumbani, mama ndo anafanya hivyo vitu vyote, watoto na nini. Kwa hiyo huyu mwanaume hawezi kubadilika. Yaani kwa mentality ile aliyozaliwa nayo akaikuta na anavyokuja kuchukua analipa mahari, technically he is buying you kwa hizi terms sasa hivi. Zamani unajua mahari ilikuwa ni gesture, token of gesture. Yaani kama shukrani.
Shukrani.
Lakini siku hizi ni biashara.
Heshima.
Watu wa kike wanauzwa kwenye mahari. Tunasema wanauzwa. Tunajidanganya tu mahari mahari, no, wanauzwa. Umeona? Kwa hiyo kwenye name ya hiyo. Kwa hiyo maana yake huyu mwanaume huwezi tena ukafika nyumbani ukambadilikia ukamwambia
50-50.
50-50 au dada afanye hizo kazi, kwa sababu yeye anakuambia excuse me, Nimelipa mahari, nimekuchukua, huna lolote, huna kazi, huna mchango wote humu ndani, you do my job au you do our jobs, utanizalia watoto. Na siku hizi hata wanawake wenyewe wanasema watoto wake nimemzalia, watoto wangu. Hizi terms zinatoka wapi? Kwa sababu mwanaume anakuwa kama ndo amenunua yale mahusiano, amenunua hizo. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Inatakiwa ianze kwenye knowledge kwa wanawake. Usikubali kununuliwa, usikubali kuolewa huna kitu, maanake utakuwa huna terms tayari. Mwanaume ataanza kuadapt pale wanawake wanapobadilika. Siku zote mhanga ndo anatakiwa afanye jambo, afanye kitu, sio ambaye anafanya. Sasa wanawake wenyewe wanaruhusu hivi vitu kwa sababu wanakaa hohehahe mtaani, afanya kazi hawana kitu. Of course tutakuwa mke wa mtu tu in that case, umeona? Kwa hiyo unachokisema wewe hakitawezekana kama wanawake bado wanachukua ndoa kama means yao ya kujikwamua kiuchumi.
Yes.
It will never happen.
Ambayo hiyo ndio nasema ni mfumo dume.
Umeona?
Kwani tuna wanawake wangapi hapa wamechukua professional dada, sio mmoja, sio wawili, kwa wakati mmoja, sio watatu. Wanawake wangapi ambao tumewapa professional dada watatu, wote anawalipa?
Wapo wengi
Maanake ukikalculate hiyo mishahara anayolipa tu wadada wa kazi ni wangapi?
Yeah, of course, Yeah, tuna mabosi wengi ambao wanalipa hizo.
Hapo unakuta mtu kachukua chef wa 400,000, akamchukua wa malezi wa 500,000, huyo huyo, Alafu akachukua tu general wa 300,000.
Wa shilingi ngapi? Huyo huyo bosi mmoja. Okay, jumlisha hiyo mishahara.
Jumlisha hiyo mishahara, analipa wadada wa kazi 5, 4,
Analipa wadada wa kazi shilingi ngapi?
Zaidi ya milioni.
3.
Huyo ni mwanamke, si ndio?
Milioni na
Kwa maana hiyo nachozungumza hapa, kuna wanawake ambao bado wataishi kwenye mfumo wa mfumo dume wa kizamani, lakini we have a new generation.
Wa zamani. Tunao, tunao.
Tunao wanawake wapya ambao ndio akina sisi, tuna ndoto,
Ambao wana ndoto zao, wana fight kwa ndoto zao.
Tuna tija, manake tunafanya kazi, tunajitegemea, tunashiriki katika maendeleo ya familia. Sisi sio, yani hatuingii kwenye familia au kwenye ndoa kama mzigo,
Kama mzigo.
Kama mzigo, yeah.
tunaingia kwa ajili ya kuzalisha.
Yani sio kwa kulea tu.
So kama tunaingia kwa ajili ya kuzalisha, kuwa na watu ambao wanaweza kutusaidia baadhi ya majukumu na wao wakajikwamua.
Sio kulea.
Hawa wanavyokuja wanakuja kujikwamua pia, na maisha ndivyo yalivyo, tunategemeana. Kwa sababu mimi at some point niliwahi kuwa dada wa kazi. Wakati ule nilihitaji kazi ya nyumbani iweze kunivusha.
Kukuvusha.
Sasa hivi ambaye ananisaidia majukumu ya nyumbani na yeye anahitaji kuvuka.
Kuvuka.
Kwa hiyo tunasaidiana.
Tunasaidiana.
Yaani hawa wanaotusaidia majumbani hawataisha kwa sababu wanaendelea kuzaliwa. Hata Ulaya bado kuna watu wanafanya kazi za nyumbani.
Wapo.
Lakini that is a starting point. Unaanzia pale. Issue inakuja, wanawake wa Kitanzania walio wengi wao wamejengwa kwenye fikra, badala ya kutafuta kazi ajikwamue, anatafuta bwana aolewe, akamfanyie kazi za nyumbani milele.
Ambao
Wakati kazi za nyumbani unafanya kwa muda fulani, baada ya hapo umepata mtaji, unaenda kujitegemea, unajenga maisha yako.
Kwa muda fulani.
Mwanaume anapokuja kukuoa, mnakuwa mmeoana na wewe una cha kwako, na wewe unakuwa na maamuzi.
Which
Haubaki tu kama mtumwa ambaye unajua mfanyakazi wa nyumbani ndo kama dada alivyokuwa anasema, bosi anakwambia huwezi kunisurprise, si ndio? Manake wewe unafanya ambayo bosi wako anataka.
Anataka.
Sasa wanawake wengi kwenye ndoa wanafanya mambo wanaume wao wanayotaka tu, wao maisha yao haya exist.
Wanataka,
Kwa sababu wewe uko hapa na kulisha na kuvisha, wewe umekuja hapa kama unavyosema na kununua, nimekulipia mahari. Yani it's like umeenda pale ni mtumishi, sio uwezi kukaa ukaenjoy na wewe mume wako akakusikiliza kama mwanamke, unahitaji nini, unataka nini kwenye maisha, unataka kufanya nini, yani wewe uexist kabisa. Ndio huo mfumo dume ambao mimi naupiga vita kabisa. Nafikiri sasa labda utakuwa umepata picha.
Nimepata picha na imenisaidia.